Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ameachilia neno ambayo tunakwenda kushare. Ni kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 11. Maneno ya Mungu yanasema, na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye. Mstari wa 15, basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hili likaenea katikati ya Uyahudi hata leo. Hii story ni kwamba Yesu alipofufuka katikati ya wafu, wale wanafunzi walitokewa na malaika wakaambiwa msiogope. Biblia inasema walitetemeka wakawa kama wafu. Sasa hao wanafunzi wa Yesu walitoka baada ya kuona ile scenario yote kwamba Yesu amefufuka nini kila kitu, wakatoka wakaenda wakawapasha habari wale makuhani kwamba Yesu amefufuka, jamani, amefufuka na kuna scenario 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Makuhani walichokifanya wakawapa fedha nyingi. Biblia inasema waliwapa fedha nyingi. Kwa nini waliwapa fedha nyingi? Ili ile habari isienee. Yani makuhani waliwapa fedha nyingi ili waeneze habari, waseme kwamba wanafunzi wa Yesu walikuja wakauiba mwili wa Yesu, ili ijulikane kwamba Yesu hajafufuka. Na Biblia inasema hili neno, mstari wa 15 anasema hilo neno likaenea katikati ya Wayahudi hata leo. Inamaanisha mpaka leo kuna Wayahudi ambao wanaamini kwamba Yesu hajafufuka, ni wanafunzi wa Yesu walimuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kilichofanya watu wasiamini kwamba Yesu hajafufuka ni nini? Ni habari za uongo ambazo zilienea kwa watu waliopewa pesa. Kwa maana yake ni kwamba ili taarifa ziende mahali fulani inahitaji pesa kusapoti kile kitu ili kiende mbele. Kwa hiyo Yesu amefufuka na Roho Mtakatifu anatushuhudia ndani yetu kwamba Roho Mtakatifu amefufuka, kwa sababu sisi tukijiangalia hatukuwepo katikati ya Uyahudi, ni watu wa mataifa. Tulipata neema ya kumjua Yesu na Roho Mtakatifu anaye, Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye anayemshuhudia Yesu ndani yetu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ya kwamba alifufuka. Hayo yote tunayapata ndani yetu, tunapata ushuhuda. Hatukuwepo wakati Yesu alipokuwa anaishi kipindi hicho, lakini ndani yetu tunapata ushuhuda wa Roho Mtakatifu ya kwamba Yesu alifufuka na Yesu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi kubwa ambayo Roho Mtakatifu alinifundisha ni kwamba sisi tuliopata neema ya kujua na kushuhudiwa kwamba Yesu amefufuka, Roho Mtakatifu ametushuhudia ndani yetu, tunatakiwa tueneze habari njema ya Mungu kwamba Yesu amefufuka, ili wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba Yesu hajafufuka wajue kwamba Yesu amefufuka. Na ni lazima kama tutamthibitisha Yesu amefufuka, lazima tuwe na evidence. Evidence gani? Mtu aliyekufa ukimuita jina lake, kwa mfano mtu amekufa, ukiita jina lake anakuwa haexist kwa wakati huo. Lakini Yesu amesema lolote mfanyalo kwa tendo au kwa neno lifanyeni kwa jina langu. Inamaanisha chochote ambacho nataka nikifanye, iwe kazi, iwe kitu chochote, iwe mahubiri, ili yadhihirike kwamba ninapomtaja Yesu natakiwa ule ushuhuda uonekane kwamba Yesu kweli ninapolitaja jina lake linatenda kazi. Kwa hiyo jina la Yesu litakapotenda kazi, maana yake ni watu watajua kwamba Yesu kweli alifufuka, kwa sababu huwezi ukamuita mtu aliyekufa alafu akaonekana au jina lake likafanya kazi. Na Yesu alisema nimepewa mamlaka yote, ombeni lolote kwa jina langu. Inamaanisha tutakapotoka sisi tulioshuhudiwa na Yesu ya kwamba Yesu amefufuka, tutakapotoka kwenda kuihubiri injili ya Mungu kwa mataifa, na tutakapomthibitisha, tutakapolitaja jina la Yesu litakapokuwa limetenda kazi, tutamthibitisha Yesu kwamba ni Yesu ni Mungu ambaye alifufuka katikati ya wafu.
Kwa hiyo ninapenda nikutie moyo wewe ambaye umepewa neema ya kumjua Yesu, umepewa karama ya kumtambulisha Yesu, umepewa pesa, kwa sababu Biblia inasema hapa walipewa pesa nyingi wahubiri habari ya kwamba Yesu hajafufuka. Kwa hiyo ufalme unatakiwa utekwe kwa nguvu, ufalme unatakiwa uhubiriwe, Yesu anatakiwa ahubiriwe kwa nguvu, kwa pesa. Una pesa, you need to support, kwa sababu watu walitumia pesa kudanganya ya kwamba Yesu hajafufuka katikati ya wafu. Kwa hiyo we need to send money. Yani kama una neema, una pesa, yani napenda nikutie moyo na nikushauri kwamba support huduma ya Mungu. Ukisikia mtu wa Mungu anaenda mahali kwa ajili ya kuhubiri injili, unatakiwa usupport, kwa sababu hiyo hiyo pesa ilitumika kwa ajili ya kudestroy ushuhuda ya kwamba Yesu alifufuka katika wafu. Kwa hiyo kama una karama yoyote, kama una kitu chochote, napenda kukutia moyo, amka, wake up. Yani Mungu amekupa neema, amekupa karama ya kujua kwamba Yesu amefufuka. Amka, wake up. Yani una kitu chochote ambacho Bwana amekupa, amka, tangaza injili. Na unatakiwa uliite jina la Yesu liwe na impact. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo watoto wa Mungu tunatakiwa tuinvest katika Mungu, ili tutakapomthibitisha Yesu, tutakaposema kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu ugonjwa toka, tumthibitishe Yesu wetu ya kwamba alifufuka katikati ya wafu. Kwa sababu nimesema hapo mwanzo, huwezi ukaliita jina la mtu aliyekufa lika exist au akaonekana. Lakini tunaona tunapoita jina la Yesu mapepo yanakimbia. It means kwamba huyu tunayemuita ni mtu ambaye anaishi, kwa sababu huwezi ukaita mahali kitu ambacho kimekufa kikaexist au magonjwa yakakimbia au mapepo yakaondoka. Kwa hiyo Yesu wetu anaishi, sisi tunajua, lakini wengine wanaamini kwamba Yesu hakufufuka kulingana na huu uongo ambao ulienezwa kwa pesa nyingi. Kwa hiyo karama tulionayo, chochote ambacho uko nacho, we need to make sure tunamtangaza Yesu na kumthibitisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana akubariki na nikutie moyo na nikushauri uamsho wa Roho Mtakatifu uje ndani yako, yani uombe uamsho wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu. Yani anywhere unapopata nafasi ya kuspeak, just speak, waambie watu kwamba Yesu amefufuka na Yesu yuko hai. Lithibitishe jina lake kwamba ninapomuita hapa ugonjwa wote unaondoka, na Yesu anaponya, Yesu anatenda, Yesu wetu yuko hai, alifufuka katika wafu. Kwa hiyo ukiwa na pesa, support injili ya Mungu ili kueneza injili ya Mungu isonge mbele, kuondoa zile mentality za watu, kwa sababu uongo uliwekwa kwa maneno. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukauondoa uongo kwa maneno ya Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo support injili, kama una karama yoyote inuka usikae, support injili, mtangaze Yesu Kristo kuwa ni Bwana. Yesu amefufuka katikati ya wafu, katika jina la Yesu Kristo, amen.